Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, bila ya shaka ni wakati mwingine mzuri sana wa kuendelea kuweza kupata darasa zetu hizi kupitia chaneli yetu hii pendwa kabisa, chaneli ambayo inatoa darasa mbalimbali na faida mbalimbali, lakini pia kupitia chaneli hii imekuwa ni njia ya kusaidia watu wengi sana juu ya matatizo mbalimbali. Kwa hiyo basi tunaendelea na darasa zetu, na darasa la leo linatuambia njia ya kumuita jini na kummiliki, awe mpenzi, awe mlinzi, akuletee mvuto, akuletee mali, akuletee pesa kwenye shughuli zako na mahitaji yako. Darasa la leo linatuambia njia ya kumuita jini na kummiliki, awe mpenzi, awe mlinzi, akuletee mvuto, akuletee mali, akuletee pesa kwenye shughuli zako na mahitaji yako. Bila shaka darasa la leo ni zuri sana ndugu yangu, usiache kufuatilia darasa hili, kwani lina faida nyingi, lina mambo mengi sana mazuri ndani yake. Lakini pia usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani unapo subscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu inakuwa ni rahisi sana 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 kuendelea kupata darasa nyingine mbalimbali. Kwa hiyo usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Tunaendelea na darasa letu ambalo linahusu njia ya kumuita jini na kummiliki, awe mpenzi, mlinzi na akuletee mvuto, mali, pesa katika shughuli zako na mahitaji yako. Basi tutapata faida na tutajua namna gani au jinsi gani ya kuweza kumuita jini huyu. Lakini nakumbusha tena, usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani unapo subscribe katika chaneli yetu hii ndipo darasa nyingine zitakazoendelea kupitia chaneli hii basi utaendelea kuweza kuzipata. Lakini pia ilikopo napendelea au naomba utakapopata video hii basi usiache kushare au usiache kuiposti au kuituma video hii, au usiache kuwakumbusha watu wasiopungua 200 au watu wasiopungua 100 au watu wasiopungua 50 waweze kuifuatilia video hii. Unaweza ukaelekeza watu wasiopungua 50 ili waipate video hii, kwani mafanikio sio ya kwetu peke yetu, bali mafanikio kila mmoja yupo katika hali ya kujikwamua katika maisha yaliyopo na kutoka katika hali yenye uzito na ugumu na kuingia hali ya kuwa kwenye hali iliyokuwa sahihi ya kuondokewa na dhiki. Kwa hiyo insha Allah usiache kushare video hii na watu wengine ili iwe ni rahisi ya jinsi ya kupata darasa zetu ambazo zinazoendelea kupitia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini pia kwa mawasiliano ni 07 16 21 48 12 au 06 22 06 22 40 06 22 12 48 12. Unaweza ukatutafuta kwa njia ya WhatsApp, lakini pia usiache kututafuta katika njia ya Instagram Alhaji Majini. Moja kwa moja tunaelekea katika darasa letu la leo na tutajua namna gani au jinsi gani ya kumweza kumuita jini huyu kwa ajili ya mambo hayo. Naam, moja kwa moja, kwanza kubwa muhimu linalohitajika, kwanza tunahitajika tuweze kupata udi aina ya shivani. Kwanza tupate udi aina ya shivani, lakini pia tofauti na hapo inatakiwa tupate pete, cheni au saa. Pete, cheni au saa. Lakini pia vile vile Tunahitajika tuweze kupata mishumaa mitatu. Inahitajika tuweze kupata mishumaa mitatu: mshumaa mweupe, mshumaa mweusi na mshumaa mwekundu. Lakini pia muda ni saa 6 ya usiku mpaka saa 10 usiku. Saa 6 usiku mpaka saa 10 usiku, mwezi ukiwa mpevu, chumba tupu na kisafi. Na basi katika chumba hicho inahitajika kuwepo na kioo, lipustiki nyeusi na nyekundu litahitajika katika chumba hiko kwa ajili ya kuweza kumuita jini huyo. Naam, ndugu yangu, najua unaendelea kufuatilia darasa hili ili kuweza kujua namna gani ya kuweza kumuita jini huyu. Na hatua tunayokwenda inatuambia hatua za kufuata baada ya kuandaa vitu hivyo. Ni hatua gani ya kufuata baada ya kuandaa vitu hivyo? Basi hatua ya kufuata inatuambia, kwanza kabisa, ingia katika chumba ulichoandaa hicho chumba, ingia katika chumba hicho ulichokiandaa katika muda uliotajwa hapo juu, ukiwa na vifaa vyako vyote. Baada ya kuingia katika hiko chumba, choma udi yote, udi zote utazichoma katika hizo chumba, katika hiko chumba, kisha toka nje hadi imalizike kuungua, kisha rudi tena katika hiko chumba. Ndugu yangu, unaporudi katika hiko chumba ambacho ndo unatarajia kumuita jini, basi hatua inayofuata, kaa sakafuni, kisha panga mishumaa yako mbele yako. Panga mishumaa yako mbele yako, nikimaanisha kwamba kwa kufuatana hiyo mishumaa, ukianza na kushoto kwenda kulia, hiyo mishumaa utaipanga ukianza kushoto kwenda kulia. Lakini pia anza na mshumaa mweupe, alafu baada ya hapo fuata mshumaa mwekundu, kisha fata mshumaa mweusi. Ina maana gani kupanga mishumaa namna hiyo? Ndugu yangu, nitakufafanulia ili uweze kujua na uone kabisa namna gani jini huyu unavyokuwa unamuita na kumpata kwa urahisi zaidi. Na nafasi kati ya mshumaa hadi mshumaa ni kama nchi 6 kwa nchi 6. Nafasi ya kuachanisha mishumaa ni kama nchi 6. Lakini pia sema maneno haya mara 6. Sema maneno haya mara 6. Utasema hivi: Allah Shafi, Allah Shafi, Allah Shafi, Allah Shafi, Allah Shafi. Lakini utasema Barati Shiu Kamir, Barati Shiu Kamir. Utasema maneno haya: Allah Shafi, Barati Shiu Kamir. Lakini baada ya hapo ya kuongea maneno hayo, hutumika kufunga geti la kule ulimwengu wa majini. Katika kuongea maneno hayo hutumika kufunga geti la kule, kufungua geti, hutumika kufungua geti la ulimwengu wa majini. Lakini hapo unapokuwa umefungua geti tayari, sasa kitu gani kinafata? Washa mishumaa yako, ukianza na mshumaa mweupe, kisha mshumaa mweusi, kisha mshumaa mwekundu. Kila rangi ina maana yake hiyo ya mishumaa, kila rangi ina maana yake. Mweupe inasimama badala ya amani, lakini mweusi unasimama ni ulimwengu wa majini. Lakini pia mwekundu ni made, yaani material yao, kwani wameumbwa kwa moto. Moja kwa moja baada ya kufata hayo, chagua aina ya jini umtakaye na jinsia yake. Chukua kioo chako sasa, kile kioo ambacho utakachoingia nacho kule, chukua hicho kioo, kisha andika maneno haya katika kioo kwa kutumia lipustiki yako. Andika hivi: Ali Allah Hamali jini, Ali Allah Hamali jini. Kisha andika jinsia yake mustina, yani andika jinsia yake kwa jini wa kiume, huyo mustina kwa jini wa kiume. Lakini utaandika Vamiri kwa jini wa kike. Kisha andika alamani, kisha andika Arrahman, kisha andika Arrahman, yani awe wa amani. Kisha andika Arrahmani, awe wa amani. Mwisho aina ya jini yule unayemkusudia, basi utaandika kwa namna hiyo. Narudia, nasema jini wa kiume musichina kwa jini wa kiume, lakini vamir kwa jini wa kike. Kisha andika Arrahmani, yani awe mwenye amani kabisa. Lakini mwisho aina ya jini ambayo unayemkusudia, yule aina wa jini unayemkusudia kwa namna ile. Lakini baada ya hapo huyu anakuwa ana nguvu sana, Majiril al-Amar. Majiril al-Amar, jini huyu anakuwa ana nguvu sana. Lakini kuna jini mwingine Al-Amar. Al-Amar huyu ni jini wa pili, anakuwa na nguvu ya saizi, yani nguvu ya pili. Lakini kuna huyu Sul al-Amar. Sul al-Amari ana nguvu za wastani. Lakini au pia kuna Krosun Oten ana nguvu dhaifu, au ni aina majini ambayo utakaohitaji kuwaita. Lakini baada ya hapo, ukimaliza kuandika tu maneno hayo katika kioo, jini atakuwa katika chumba chako hicho, na utaona kama kuna mtu vile, lakini hutomuona. Utahisi harufu ya manukato, lakini pia kupumua ile sense kama mtu anakuwa anatembea tembea mule. Baada ya hapo, muamrishe aingie katika pete, mwamrishe aingie katika pete au katika mkufu uliokuwa umeuandaa kwa kusema maneno haya: ewe jini, na kuamuru uingie katika pete mkufu huu. Kisha baada ya kumwamuru hivyo, nyofoa nywele yako moja ya kichwani. Ukishanyofoa nywele moja ya kichwani, uichome kidogo kidogo katika mishumaa yako inayoendelea kuwaka ndani ya dakika 1 mpaka dakika 2. Lakini baada ya hapo umfungie yule jini katika ile pete kwa kusema mara tatu maneno haya: N Etienne Allah Kliman. Utasema maneno hayo mara tatu. Baada ya hapo, zima mishumaa yako kwa kuanzia mwekundu, mweusi, kisha mweupe. Baada ya hapo, futa yale maneno uliyoandika katika kioo. Lakini sasa, ndugu yangu unayefuatilia darasa hili, darasa litakalofuata litatuambia jinsi ya kumtumia huyu jini uliyemuita. Jinsi ya kumtumia huyu jini uliyomuita. Utamtumiaje jini huyu uliyomuita? Tayari yule jini upo naye, ni namna gani, ni njia gani ambayo unaweza ukamtumia jini huyu uliyomuita? Hakika ndugu yangu, usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani unapo subscribe katika chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu ndipo utakapopata darasa jingine ambalo litakalozungumzia au litakalosema kuwa ni jinsi gani sasa ya kumtumia jini huyu uliomuita. Usiache kufuatilia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani kuna faida nyingi zaidi ya hizo zinakuja kama ilivyo ada, kama ninavyozungumza kila wakati, kila darasa linapotoka, kuwa kuna mambo mengi tutapata, kuna faida nyingi sana tutazipata. Insha Allah tuendelee kuwa pamoja katika darasa zetu hizi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.